Na mahojiano yetu.
Barabara ya North Airport Embakasi, Nairobi iliorodheshwa kuwa hatari zaidi nchini mwaka 2014. Japo wapo wanaovuka barabara kwa njia hatari, na vivukio kama hivi vikajengwa kupunguza visa vya watu kugongwa na magari. Lakini sasa wanabodaboda tayari wamegeuza maeneo haya kuwa yao. Kama huyu tayari na abiria wake wakitabasamu na kufunga safari juu ya kivukio hiki bila hata kofia aina ya helmet. Wenye mikokoteni pia wamechukua zamu yao, na usipokuwa makini huenda ukagongwa. Tulizungumza na baadhi ya wanabodaboda kuhusu sarakasi zao kwenye vivukio vya miguu.
Mombasa Road kwanza iko busy sana, kuna magari ni mengi, risks ziko mingi sana. So kukitokea nafasi ama sehemu ambayo tunaweza tumia tukisikia iko safe kidogo, kama kupita juu ya footbridge ambayo tumeepukana na magari, naona ni rahisi.
Wanaotembea kwenye vivukio pia walielezea hofu yao kwa uvamizi huu wa vivukio na waendeshaji pikipiki na mikokoteni. Aidha, kunao waliounga mazoea haya ya wanabodaboda. Kazi kubwa ya kivukio ni kuhakikisha usalama kwa wale wanaotembea, lakini wenye mikokoteni na bodaboda tayari wapo hapa. Je, waruhusiwe au wajengewe kivukio chao?
Nasikia katika zile advanced countries kuna line katikati ya magari zile zinaenda hii side na hii side. Hapo katikati kuna line ya pikipiki motorist. Tupate at least line yenye itakuwa independent, hatupigani na magari.
Mfumo wa barabara nchini pia ukalaumiwa.
Tukipeleka kama abiria, tuko na footbridge sahi kwa barabara, na kitambo ende mpaka pande ingine tuko na mzunguko, ni shida, na mteja labda anashuka tu kwa footbridge pande ingine. Sasa inakubidi saa zingine tuibe hata kwa footbridge tupite hapo ndio shukishe mteja pale.
Kwa sasa bado hakuna kisa kilichoripotiwa cha ajali kwenye kivukio kikihusisha pikipiki na wanaotembea. Lakini jinsi hali ilivyo, uwezekano upo. Kufikia mwaka jana, nchi hii ilikisiwa kuwa na pikipiki zaidi ya 500,000, asilimia kubwa zikiwa za uchukuzi almaarufu bodaboda. Biashara hii ya uchukuzi pia inakisiwa kuchangisha milioni 400 kila siku. Mark Namaswa, Kate.
Na mtazamaji, basi ndio hali ilivyo hapa jijini Nairobi au hata katika sehemu ya vivukio ambavyo huwa vinastahili kutumiwa na wananchi. Ndio maana hii leo tukamleta ndugu mmoja hapa anajulikana kama Daria.